Wa kitabu cha Yoshua sura ya 5 aya 9a na aya ya 10 hadi aya ya 12. Bwana akamwambia Yoshua, siku hii ya leo nimeiondosha hiyo aibu ya Misri iondoke juu yenu. Basi wana wa Israeli wakapanga hema zao huko Gilgali, nao wakala sikukuu ya Pasaka siku ya 14 ya mwezi jioni katika nchi tambarare za Yeriko. Nao wakala katika mazao ya nchi siku ya pili ya kuiandama hiyo sikukuu ya Pasaka, mikate isiyotiwa chachu na bisi siku hiyo hiyo. Ndipo ile mana ikakoma siku ya pili yake, baada ya wao kuyala hayo mazao ya nchi. Na hao wana wa Israeli hawakuwa na mana tena, lakini wakala katika vilio vya nchi ya Kanaani mwaka huo. Neno la Bwana.
Aliupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Twamuomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Watoza ushuru na wote wenye dhambi walikuwa wakimkaribia wamsikilize. Mafarisayo na waandishi wakanung'unika wakisema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi tena hula nao. Akawaambia mfano huu akisema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile. Yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye akampeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda ya waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena.
Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa, naye amefufuka, alikuwa amepotea, naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Basi yule mwanawe mkubwa aliyekuwa shamba, na alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na machezo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake nini? Akaambiwa, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinjia ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi. Akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwanambuzi nifurahi pamoja na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako. Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Neno la Bwana. Ndugu zangu, maisha ni historia inayopita. Haihitaji nguvu nyingi sana kujua ukweli huu. Leo ni miaka 2025 tangu kuzaliwa Yesu Kristo. Lakini Yesu alipozaliwa tayari kulikuwako na watu duniani kwa mamilioni ya miaka. Walipita, tunapita, watapita. Katika medani ya imani, Mungu peke yake asiyepitwa na wakati. Kwa kumuumba mwanadamu, Mungu tayari alipenda kujihusisha na mambo ya kibinadamu, sio kwa remote control, bali mbashara kwa udhihirisho wa Yesu Kristo. Agano la Kale ni maandalizi yaliyomo katika vitabu vyote vya agano hilo, yaani kiini chake katika utendaji wa Mungu katika historia hiyo ni utendaji huo, na utendaji huo upo Sura ya 10 mstari wa kwanza, wa 3 na wa 12. Wokovu, ndugu zangu, ni njia panda. Kuongea juu ya wokovu, kama tulivyokwisha sema hapo juu, kwanza lazima kukubali kuwa mambo sivyo yalivyo. Mungu aliumba vikaumbuka. Kwa hiyo basi wokovu katika Kristo ni sawa kabisa na njia panda zinapokutana na kukumbatiana na kubusiana, huruma ya Mungu na toba ya kweli ya mwanadamu. Toba ni maamuzi magumu. Kwa ujumla wake, Injili ya Luka inaeleweka kama ni Injili ya huruma ya Mungu. Mifano mingi ielezayo huruma hiyo hupatikana katika Injili hii, kama vile ile ya Msamaria mwema na hii hapa ya mwana mpotevu. Tukiitazama simulizi hii kwa jicho la kibinadamu, mwana huyu mpotevu unafika wakati anajitambua katika uhalisia wa hali yake, mdhambi na mkosefu pia. Anaamua kujipambanua kwa kurudi kwa baba yake, yaani kutoka katika maeneo hatarishi ya zizi la nguruwe na matope yake na kuitafuta hadhi aliyoipoteza na ikapatikana kwa kule kusema tu kwamba Baba, nimekosa mbele ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwanao tena. Haya ni maamuzi magumu ya kujishtaki bila kujibakiza, na hivyo kuvutia huruma ya Mungu anayesamehe bila masharti na kumrejeshea hadhi ya kifalme aliyoipoteza kwa dhambi ya uasherati na nyinginezo nyingi. Uhalisia, chanzo halisi cha toba halisi. Wapendwa, dhambi imekuwepo miongoni mwa wanadamu tangu Adamu na Eva. Leo hii inaenda na wakati, inakuwa ya kisomi zaidi, inatufanyia upasuaji bila maumivu ili tufe polepole. Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili aliwahi kuelezea kizazi hiki kwamba kinapendelea utamaduni wa kifo badala ya ule ustaarabu wa mapendo. Dhambi iliyosoma huanza kushambulia mizizi halisi ya uhai. Hofu ya mama wa kileo sio zinaa, bali ni mimba. Idadi haijulikani, lakini ni kubwa ajabu ya watoto wanaouawa matumboni mwa mama zao. Wakizaliwa kwa bahati na kukua kidogo, wanakutana na wimbi la ubakaji. Wakina mama, akina baba, kama vile wamehalalisha michepuko inayoishia katika malumbano mabaya ya wao kwa wao, na mwisho kutengana kama sio kuuana. Kwa watu waliokuwa wanasema wanapendana. Biashara ya watumwa, jambo la aibu sana kwa ubinadamu wetu, linarudi kwa sura mpya kabisa, yaani utoroshwaji wa watu. Na serikali za ulimwengu mzima zinajua hili, lakini kana kwamba hazina sababu ya kulizuia. Kitendawili hiki cha mahusiano mabaya kati ya watu kinaendelea kupanuka kwa siri ya uharibifu wa mazingira. Viumbe vingine vinatoweka mbele ya macho yetu kwa kishindo, na halafu tunalia machozi ya mamba dhidi ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Mwanadamu wa leo anakaanga fisi, lakini mwisho wa siku lazima yeye mwenyewe azile. Mwana mpotevu.
Katika mazingira ya Yubilei. Yaliyomo katika kuadhimisha Yubilei ni kwa mujibu wa maandiko ni kumwachilia watumwa wa majumbani wawe huru, aidha kuyaacha mashamba na ardhi vipumzike, kusamehe madeni na kujipatanisha. Injili inaripoti kuwa huyu mwana mpotevu alizingatia moyoni mwake, yaani kule kujifahamu kwa kina kabisa, hadi kutambua kuwa amekosa kwa kina kabisa, kwa ngazi ya Mungu na kwa ngazi ya watu, lakini pia dhidi ya anga na dunia, kwa maana ya mazingira. Safari yake ya kurudi, safari ya ukombozi, safari ya kufa au kupona, haikuwa na mjadala tena. Madhali alikuwa ameamua. Matokeo chanya ya ujasiri huu yalitokana na huruma ya Baba Mungu aliyemwona kwa mbali mbali ya moyoni. Moyo uliobondeka, e Bwana, hautaudharau. Katika kioo cha neno la Mungu tuzione sura zetu zinazochakachuliwa na maovu aina aina, lakini sasa tuseme mbele ya Mungu, E Bwana, ukiziangalia dhambi zetu, E Bwana, nani atasimama? Cha maana ndugu zangu ni kule kumrudia kwa moyo, kumrudia Mungu kwa moyo, kwa moyo watu wote, kwa moyo wetu wote na kwa dhamiri zetu toka kwenye viini vyetu vya moyo. Mungu mwenye huruma hatakosa kutupokea nyumbani kwake bila masharti yoyote, maana hakumuuliza yule mwana mpotevu, ulikuwa wapi? Mbona umechakaa? Mbona una hali mbaya? Hakumuuliza swali lolote la nini ulikuwa unafanya huko, hela yangu iko wapi? Alijua tu kimoja, kumpokea na kumrudishia hadhi yake. Kwa kumalizia basi, ndugu zangu, ningependa niwaalike ndugu zangu wapendwa sana wa uchumba sugu, jitambueni ili mchangamkie fursa hii ya wokovu, na hivi tushirikiane kutangaza vita dhidi ya shetani, vita ya kiroho. Niwatakie maandalizi mema ya Pasaka na pia ya mwaka wa Yubilei 2025. Tumsifu Yesu Kristo.
Nakuomba pia ufanye utuletee matumaini hai katika safari hii nyeti ya kukurudia wewe, Muumba na Mkombozi wetu. Daima sikiliza kilio cha maombi yetu, na kwa wema wako usio na mwisho utujalie mapito salama tukielekea kwako kwa njia ya Yesu Kristo mwanao, Bwana na Mwokozi wetu, anayeishi.
Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Mtume, samahani, kanga ya Andrea Mtume, sio Gregori, Andrea Mtume. Karibu baba.
Pokea